Simba amesafiri kuelekea visiwani Zanzibar, mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini Young Africans na yeye tayari yupo visiwani Zanzibar. Nikasema si haba nitie timu kwa Mikoi Kisugu. Dabi ya Kariakoo ni Damaro Day wasemavyo wananchi, lakini Mikoi Kisugu aibuka na ahadi endapo Yanga watapoteza huo mchezo kwa mnyama Simba. Vizuri.
Awali yote nisisahau 1 million point 5 Yanga akizuia sare kwa Simba hii. 1 million point 5 Yanga akizuia sare mechi ya Jumapili.
Point 5.
1,500,000.
Unaitoa kwetu.
Yoyote ya Yanga kitaka wenyewe siku hizi vijana wanataka wanasema neno kubeti aje. Napatikana kwenye namba 0713 35 57 71. Na imani kila mmoja anazungumza cha kwake, na imani kila mmoja anazungumza kile ambacho anastahili kukizungumza. Lakini Mikoi Kisugu na imani kubwa na timu ya Simba. Na ndio maana nafika mahali naitangazia jamii, hususan wapinzani wangu wa jadi, kwa maana Dar es Salaam Young Africans. 1 million point 5 Yanga akizuia suluhu. Tunakwenda Zanzibar tukiwa na over confidence, tukiwa kamili, tukiwa na tunajiamini ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Naamini kwamba kuna historia hapa sio nzuri kwa takriban mwaka mmoja miaka miwili iliyopita. Lakini Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Niwaombe sana mashabiki wa Simba. Mmoja wa watu ambao wanaweza kusababisha sisi kupata matokeo mazuri ni mashabiki wa Simba. Kuendelea kuwapa support timu yetu, kuendelea kuwa na imani na timu. Mimi naamini kwamba tukiwapa support kwa Simba ile ambayo ninaiona mimi, hakuna namna tunakwenda kupata matokeo. Tuna timu iliyokuwa na bora, tuna wachezaji waliokuwa wenye quality mkubwa, wenye uwezo wa kuipambania Simba usiku na mchana. Kwa mara ya kwanza lazima niseme mwezi mtukufu wa Ramadhani, Wakristo wakiwa wanaisimamia Kwaresma. Jana nilipata suruhu dhidi ya Dodoma Jiji, lakini nilifarajika. Moja, niliona spirit ya wachezaji wa Simba, namna ambavyo walivyopambana kwenye jasho na damu. Kila mchezaji wa Simba jana aliyepata nafasi kucheza, ukiangalia jezi yake ilikuwa imeroa nini? Jasho kuipambania Simba Sports. Lakini Waswahili siku zote wanasema kuna kudra na kuna jitihada. Wachezaji walipambana kwenye jitihada, lakini kudra imefanyaje? Imekwenda kuamua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kun fayakun, kuwa na inakuwa. Na kuna muda mwingine, namnukuu moja katika makocha bora duniani Jose Mourinho aliniambia kuna muda mwingine kuna timu zinabebwa na bahati. Dodoma Jiji jana amebebwa na bahati. Waandishi, mimi nafikiri mmeona na mmeonja utamu uasilia wa ligi ya NBC kati ya Simba na Dodoma Jiji. Unaangalia football unaweza kusema haya ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Technical kwenye pitch, namna ambavyo walivyokuwa wanacheza Dodoma, namna ambavyo mwalimu wao alivyoset team katika kudefense, lakini kwa namna mbinu ambazo walikuwa wanatumia ni Waarabu pekee ndio wanatumia zile mbinu. Ndugu yangu jana nimemkumbuka sana na namba yake ya simu sina, ningekuwa nayo ningempigia. Tungecheka sana kwa sababu tunapenda sana kutaniana. Peter Banda au Banda. Kuna muda alibebwa na machela. Alipoona anakaribia na nje, akamwangalia mwamuzi, akamgiribu mwamuzi, akaanguka tena chini. Mwamuzi akuja kushangaa amekuwa Mwarabu.
Kama Mwarabu.
Dodoma kageuka Arabu ghafla.
Jana mipira Dodoma haipo, mipira imepotea. Ball boy ikiondoka mipira anatafuta zaidi ya sekunde 2 mpaka sekunde 3 mpaka dakika. Ikafika mara mpaka mwamuzi anaenda kumwambia wewe mtoto leteni mpira. Hii ndio nakuonyesha namna ambavyo kampeni ilikuwa Dodoma kwa Skamba Simba apoteze pointi pale.
Ilikuwa kampeni maalum.
Yes, ni kampeni ya kimkoa. Wala tuna sababu ya kuficha. Ni kampeni ya kimkoa.
Kwa mzima
Maana yake wale vijana walifundishwa wakafundishika. Laiti Dodoma wangekuwa na spirit ile waliokuwa nayo jana, mimi naamini Dodoma angekuwa na nafasi ya kuongoza ligi ya NBC. Na ndio maana niliwahi kuongea nawe Kishabania, wewe Singano, wewe ukakataa. Nilikwambia kuna ligi mbili. Na ukitaka kujua kwamba Kisugu alichokiongea na maanisha, chukua mkanda angalia Simba na Dodoma Jiji, chukua mkanda angalia Yanga na JKT.
Kuna tofauti.
Yes.
ya quality au ya uchezaji.
Quality au na
Huwa anasemaga siku zote kwenye ligi ya NBC kuna ligi mbili. Kuna ligi ya Yanga peke yake. Watu wa Yanga wanaweza wakakaa. Mimi jana waliniambia na ushahidi nao, tunakwenda kushinda 5, imekuwa 5.
kwamba walikwambia kabisa. Kwa unaamini
Nikamtafuta ndugu yangu Masau, kila nikipiga simu zake apokee simu zangu. Mimi rafiki yangu wa karibu, tunawasiliana mambo mengi, kashangaa leo kwa nini Masau apotee. Lakini nia na mazumuni nimwambie Masau Bwire, kwa nini Yanga wanasema wao wanakwenda kukufunga goli 5 na baadaye zikaje zikatokea?
Kisugu unamaanisha kuna upangaji wa matokeo?
Hata ila kuna staili ya halo halo.
Kuna staili
Ya halo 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 halo.
na sio quality ya timu.
Sijazungumzia quality. Huyu bwana Singano ameniuliza, una mashaka kwamba kuna matokeo yamepangwa? Jibu langu nikasema hapana, isipokuwa nachosema style ninayojua mimi ya halo.
Halo.
Simu zinaita.
Singano, acheni niseme jambo moja. Yako mambo serious kwenye nchi haya, lazima tusimame. Moja, tukisimama serious hususan kwenye michezo, maana yake tunakwenda kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia. Nchi 2027 inakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Mheshimiwa Rais ametoa pesa na ameweka uwekezaji mkubwa kwenye michezo, na muunga mkono na namuombea kwa Mungu aendelee kumpa afya njema. Leo Arusha Stadium ina 80% inakwenda kukamilika kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Ukiachia Samia Stadium, Dodoma Stadium ina 10%. Acha namna ambavyo alivyofanya ukarabati mkubwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunaposema tunamuunga mkono rais, maana yake tunamuunga mkono katika jitihada zile ambazo anafanyaje anazofanya. Lakini kuna baadhi ya watu kwa makusudi wanapambana kuhakikisha kwamba hawataki kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Leo hii hatuwezi kwenda kuitengeneza timu ya taifa bora kuwa na vilabu bora. Na tunapokuwa vilabu bora tunapataje? Maana yake tuviachie mpira ufanye kazi yake, matokeo yakapatikane kwenye nini? Kwenye pitch. Hapa namkumbuka rais wa awamu ya 4. Aliyazungumza maneno haya akiwa katika mkutano wa Dar es Salaam Afrika. Na Singano umenikosea, nilikwambia mtafute mheshimiwa niunganishe naye nikamshika hata mkono. Aliwaahidi kuambia nyinyi mnashinda lakini mnashinda kiujanja ujanja.
Kuna uswahili ndani yake.
Swahili.
Kasema, nimemnukuu mimi, mnashinda lakini mnashinda kiujanja ujanja, na ndio maana mkitoka nje mnashindwa kufanya nini vizuri. Na wakati huo akizungumza mtu akiwa rais ana uhakika na kile ambacho anafanyaje anachozungumza. Jana tano zile kaenda kufungwa, ndio timu ambayo inaongoza ligi ya NBC.
Kirahisi.
Tena sifa nyingine, waliofungwa 5 ni JKT, jeshi.
Hukuamini wewe.
Halo halo mpaka kuna jeshi.
Si ubora wa Yanga tu. Si ubora wa Shabalala wala.
Singano, usifurahie mtoto wako namna ambavyo amerudi na A kwenye mtihani. Kabla ya kufurahi, pitia madaftari yake kuangalia ni kweli mwenendo wake alistahili kupata alichokipata.
Anastahili.
Hiyo hey.
Ramadhani ya ngapi leo?
Leo Ramadhani ya 9 kwa 8.
Ah, sikukuuliza wewe, nauliza Singano.
Bwana
Huo ndio ukweli Singano. Kama kweli tunaamini tuunga mkono jitihada za mheshimiwa, lazima tusimame katika ukweli. Leo hii nikupeni siri. Si kwetu kule Wandengereko watanielewa vizuri, kuna mkate mmoja unaitwa mkate wa Bumunda.
mkate wa Bumunda.
Mkate wa Bumunda unaandaliwa, unapikwa na ndizi fulani zinaitwa ndizi bokoboko, lakini zikiwa zimewiva. Na ule mkate unaandaliwa pindi endapo almarukum bibi yangu Nyakireha, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, akisikia mjukuu wake na kwenda anafanya maandalizi, ananiandalia mkate wa Bumunda.
Amin.
Mechi ya jana Yanga na JKT ilikuwa mechi ya maandalizi ya kuelekea kwenye mashindano, mechi ya nini? Ya dabi. Leo nendeni mkaangalie performance ya Yanga alivyocheza na wale nani wale Watemeke wale. Sio na Mungu, mbona nipeleka mbali wewe Singano?
Temeke.
Ushaanza.
CRDB.
Ushaanza. Niondoke.
Tuendelee Shemiko.
Niondoke.
Tuendelee.
Afunge mjadala au?
Mimi nazungumza klabu ya pili kuchukua ubingwa kwenye nchi hii. Wale watoto tutetemeke kwenye nani?
Cosmo.
Cosmo wale. Nenda kaangalia performance ya Yanga. Ilishuka. Nanyi waandishi wa habari mkasema performance ya Yanga imefanyaje? Imeshuka.
Tutaona
Baada ya hiyo Yanga wakaenda kucheza kwa kukutana na Juma Mgunda kule. Pipiru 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 pipiru, watu wakapewa penalty ya ujanja ujanja. Watu wakakaa kwa discuss, jamani ndio kwenda kwenye machi kubwa, fanyeni maandalizi, JKT anakula 5.
hiyo tarehe 1 Mikoi kwamba kweli Yanga ameshuka kiwango au?
Tukizuia halo halo wanachezea 4.
Kwani nyie pia mnafikika?
Mnaruhusu hizo halo halo na nyie?
Watikiamua halo halo ngumu.
Mnaziruhusu?
Hizo halo halo.
Ndio maana anasema
Na ndio maana sasa hivi na simu wameongeza, walikuwa na 2, sasa hivi wana simu karibuni ya 4. Ili mradi kikata moja endelee na simu nyingine.
Nyingine.
Lakini niwaambie mashabiki wa Simba, tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye ligi ya NBC. Na tunahitaji kuendelea sana kutoa support kwa timu yetu ya Simba Sports. Ni kuwapongeza management ya Simba hususan waliofanya usajili katika dirisha hili dogo. Wametuletea wachezaji wenye quality, wachezaji wenye hadhi ya kuchezea Simba. Jana tunatoka suruhu kwa maana ya draw. Kila mwana Simba aliridhika kwa performance na spirit kubwa ya wachezaji ambao wafanyaje walionyesha. Mmeona Mwamba Aula alivyotembea. Mmeona Abe Age anavyofanyaje?
Ninavyotembea.
Mmeona Innocent Liemba alivyotembea. Mmekiona kiumbe cha ajabu kwenye football kinaletwa kwenye bara la Afrika, si mmekiona? Chenye miguu, chenye macho, miguu yake na macho inaona, anaitwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Mmeona shughuli ya Suleiman Mwalimu Gomez. Lakini leo Singano nakupa homework moja. Osazi nayo chukua homework moja. Jana mechi ya Simba na Dodoma imechezeka. Ngoma imekwenda suluhu. Nendeni mkasome kanuni ya 17 kifungu kidogo cha 32 cha bodi ya ligi. Substitution zinahitajika mara tatu tu. Unaweza ukaingiza wachezaji watano lakini ndani ya mara tatu ukatokea mkupuo. Lakini Wamba jana ameweka mmoja mmoja umetimia watano. Nenda kasome cheki. Singano wetu tulia. Kifungu cha 17, kanuni ya 17, ibara ndogo ya 32, nendeni mkasome. Wasimamizi wa kuwepo.
Walikuwepo?
Wamba wameingiza mmoja mmoja wamefika watano. Moja hiyo.
Au ndio zile simu?
Mbili hiyo. Tatu hiyo.
Mikoi, tuweke nukta kwa leo.
Kabla kuweka nukta, 1.5 ipo na ninginia.
One.
Pesa unayo Mikoi, watu wasije wakaja kuku
1.5 ipo na ninginia. 1.5 ipo na ninginia. Niwaambie tu wana Simba waliokuwa Rukwa, Mpanda, Mara, dada yangu Mama Doris na moja katika mashabiki ambao wanaofuatilia Cawabe, Mama Doris, Mama DM.
fuatilia sana.
Jana alikuwepo naye DM kule akahakikisha kwamba natoa support kwa timu yangu inshallah. Jitihada tumemuona. Nimpongeze sana kaka yangu Rais wa Dodoma Mheshimiwa Katenga. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Bado inahitaji wana Simba kusimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya mtani Dar es Salaam Young Africans. Aluto continua, mapambano yanaendelea.